Na milango ambayo ni muhimu kwa maisha ya viumbe hai baharini. Hata hivyo, rasilimali za bahari katika eneo hilo zipo hatarini kutokana na changamoto za kimazingira kama vile uchafuzi, uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia nchi kama alivyoeleza afisa uvuvi halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha mazingira ya bahari yanalindwa na kutunzwa kwa kuhimiza uvunaji na matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Hivi karibuni kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeshuhudia kampeni mbalimbali za kuhifadhi bahari na mazingira ya pwani. Na vile vile kama mlifuatilia juzi, kuwa na mkutano mkubwa sana wa mazingira ulifanyikia pale Dodoma, ukiangalia hali ya tathmini ya mazingira yetu Tanzania na nini kifanye tuweze kutunza mazingira. Na huo ulikuwa ni mkutano ambao unaongelea masuala ya mazingira kiujumla. Lakini sisi hapa kwenye hili tunaangalia sehemu ya mazingira ambayo inahusiana na masuala ya uvuvi na bahari. Kwa unaweza kuona kwamba wiki hii imekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na mazingira na management ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa mradi wa USAID Heshimu Bahari utakaotekelezwa hapa Bagamoyo katika eneo la pamoja la usimamizi wa uvuvi la Kiduka, ama kwa Kiingereza Kiduka Collaborative Fisheries Management Area, yani Kiduka CFMA, ni wa kipekee kwani utakuja kuongeza juhudi za pamoja katika kutatua changamoto zinazokabili mazingira ya bahari na uhai wa viumbe vilivyomo ndani yake. Kwenye hili napenda kupongeza uwepo wa waheshimiwa madiwani ambao wako karibu na wananchi, ambao wapo hapa kama washiriki, kwa hiyo wanaweza kuelewa vizuri huu mradi na kama balozi wetu na wananchi ambao ndio watekelezaji. Kama ilivyoelezwa katika mawasilisho yaliyopita, mradi huu utaenda kuongeza tija katika uchumi wa blue, yani blue economy, kwa kufanya mambo yafuatayo. Ya kwanza, kutoa elimu kwa jamii zetu kuhusu umuhimu wa utunzaji wa rasilimali za bahari pwani. Na pili, kuwajengea wakazi wa Bagamoyo uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tatu, kusaidia kuboresha hali ya maisha kwa kuondoa umaskini. Nne, kupambana na uvuvi haramu. Na tano, kuchochea ushirikiano baina ya jamii, serikali na sekta binafsi katika juhudi za kutunza mazingira ya bahari. Hii itasaidia kufikia dhamira ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kuhifadhi mazingira ikiwemo bahari. Pia itasaidia kuimarisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari na fursa zilizopo na hatimaye kutunza na kukuza uchumi wa bluu na kuboresha hali ya maisha ya wananchi katika maeneo haya. Ndugu washiriki, nitoe wito kwa viongozi na watendaji katika ngazi za wilaya na halmashauri ya Bagamoyo kushirikiana na management ya Sea Sense na vikundi vya usimamizi wa bahari na pwani, yani BMUs, kuhakikisha malengo ya mradi huu yanafikiwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hii itaimarisha uhifadhi wa matumizi endelevu ya rasilimali za bahari kwa faida ya jamii, uchumi wa taifa na mazingira yetu. Natakia timu ya USAID Heshimu Bahari kila laheri katika kutekeleza shughuli za mradi huu, na nina imani kuwa matokeo yatakuwa ya manufaa kwa wote. Kwa hayo machache, napenda kutamka rasmi mradi huu wa USAID Heshimu Bahari ambao unatekelezwa na wenzetu wa Sea Sense nimeuzindua rasmi leo hii hapa wilayani Bagamoyo. Asanteni sana.